Tuko mshamba ya vita. Mapambano kabisa hapa sasa hivi. Tuko mapambano hivi, tuko mapambano. Tuko mapambano hivi. Tuko mshamba ya vita. Tuko mshamba ya vita, tuko mshamba ya vita hivi. Kama tumazi na ngapi mvita? Eh? Tuko mvita, tuko mvita, tuko mvita. Komanda Mbala huyo. Tuko mvita kabisa sasa hivi. Tuko mwanja wa vita hivi. Funga, funga huko watu, angalia mzuri mbele. Sawa.
Ni asubuhi ya tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka wa 2025. Nasema ujambo na karibu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu popote uliko, wewe ambao unatufuata majira ya asubuhi, mchana na jioni, na ukaribisha na moyo mkunjufu kwenye habari zetu za asubuhi ya leo, ili upate kufahamu yote yanayojiri sehemu mbalimbali mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hususan uko kwenye uwanja wa vita. Mpendwa msikilizaji, kama kawaida tuko hapa kukuletea habari za ukweli na za uhakika kuhusu yote yanayojiri sehemu mbalimbali mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na hivyo ili uendelee kupata habari za nchi moja kwa moja, na kusihi kusubscribe chaneli hii, kucomment, lakini pia kusambaza habari zetu kwa walio wengi zaidi, ili na uendelee kuzipata kama kawaida. Asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, tutakujuza kile ambacho kinaendelea tarafani Fizi ndani ya sekta ya Nganja, ambako kumeripotiwa na makabiliano makali sana kati ya kundi mbili za kizalendo. Hivyo nakusihi kuwa nami mwanzo mpaka tamati ili upate kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea tarafani Fizi.
Okay mzee.
Inapaswa déjà kila fasi sie tufike na tufanye exécution. Tufanye exécution. Ni ordre yenye natoka déjà kwa numéro 1.
Ndio mzee.
Angalie huyu ni wa MPLC, huyu ni wa nini nini. Ni mubembe yoyote mwenye iko territoire ya Fizi, il faut afanye namna yoyote. Bila kusema hii désordre il faut ishe.
Sawa mzee, tunaelewa mzee.
Unafanya na unachenta tu.
Iko naingia mzee, iko naingia.
Okay, toka hii. Ubebe mutumbe hii ingine tunaenda.
Beba kwa mabriki.
Na kama kawaida, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, video hiyo unayotizama kwenye simu yako aiza kwenye runinga yako, hapo ni mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Fizi, ndani ya sekta ya Nganja, ambako mapambano makali yamezuka kwenye vijiji mbalimbali ndani ya sekta ya Nganja kati ya kundi la wazalendo wa Biloze Bishambuke, kundi ambalo linaongozwa naye Kamanda Ngoma Mzito, dhidi ya wazalendo wa Ancien Combatant. Mapambano hayo yamezuka mapema asubuhi ya tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka wa 2025 na kusababisha hofu mkubwa miongoni mwa wakahaji wa eneo la Misisi na Lulimba pamoja na Lubichako na sehemu zingine. Duru kutoka eneo hilo zaeleza kuwa kambi za wazalendo wa Biloze Bishambuke yake Kamanda Ngoma Nzito zimechoma moto nao wazalendo wa Ancien Combatant Jumamosi ya tarehe 25 Oktoba mwaka wa 2025. Hiyo ni baada ya makabiliano makali yaliyoshuhudiwa majira ya asubuhi kwenye kijiji cha Misisi pamoja na vijiji vingine tarafani Fizi ndani ya sekta ya Nganja. Mpendwa msikilizaji, kabla tujampokea Mheshimiwa Kashindi Daudi Asumani akiwa ni mratibu wa shirika jipya la kiraia kutoka kwa Misisi, sikiliza kwanza na ushuhudie peke yako kile ambacho kiliendelea kwenye uwanja wa vita. Hawa hapa ni wazalendo wa Ancien Combatant wakiungana na wazalendo wa CNPSC wakiendelea kupambana dhidi ya wazalendo wa Biloze Bishambuke ambao ni kundi linaloongozwa naye Kamanda Ngoma Mzito.
Inapaswa déjà kila fasi sie tufike na tufanye exécution. Tufanye exécution.
Ni ordre yenye natoka déjà kwa numero 1.
Ndio mzee.
Aiangalie huyu ni wa MPLC, huyu ni wa nini nini. Ni mubembe yoyote mwenye iko territoire ya Fizi, il faut afanye namna yoyote ya kusema hii désordre il faut ishe.
Sawa mzee, tunaelewa mzee.
Unafanya na unachenta tu
Iko naingia mzee, iko naingia.
katale kutoka. Okay, toka hii. Mubebe mutumbe hii ingine tunaenda. Nayo hii. Wache.
Beba kwa mabriki bako basi tena kule mbele ae.
Pelise tu.
Yeye wachoma pale.
Désordre tu. Ona. Punguza. Uko naangalia nini? Sasa ona, lunguzia kuko natoka pepo. Il faut tufanye kazi, tunajua déjà coordination ya batu benye déjà banajukana ni babembe. Il faut tufanye kila kitu bila problème. Ha? Rene yako mwe coordination, hatuwezi bakia nyuma. Mzee William ndio numero 1 na tunafanya kila kitu kwa execution yake. Vyote venye atasema na yote tutafanya, haina problem.
Ndio kiongozi.
Msijali, tufanye kazi. Ni kwetu bwana. Sasa nakwambia, ndio gani zenyewe mko nazo.
Tunachoma manyumba hapo yote kabisa hapa.
Nani wale mwache habari ya mapanike panike. Ule mwenye yako nakwambia aseme walienda Lubichako wanakuwa nakuya ni nani? Msaada na wazia msaada tunauliza kwanza kama wale wanani watu wa Nigeria walishafika mwingine. Ile hivi venye tuko naongea na wewe hapa tuko mkambi yao ya hii hapa.
Bebu kamata. Tuko ndani kabisa, tunachoma manyumba hapo yote hii. Yote hii tunachoma kabisa manyumba yote.
Filme haina mubaya, mewa kurusha
Ndio mubaya.
mtunga.
Ndio vile kabisa.
Uko unanipata?
Ndio vile kiongozi.
The seul maître mwenye atarusha na kuyua niko narushia eshelo kule déjà kwenye beko coordination ni mie. Mwenye atarusha binamwangalia.
Tuko position ya Lubichako hapa mkatikati ya Kachema Lubichako tunachoma ya kwanza hii. Ndio ndio.
Lakini bebe toto za bango.
Basi banasha kimbia bote, wanakimbia bafulero, unakuta wanakimbia bote kabisa. Saa hii habana hako hapa. Ndio ndio. Ile bado tunabakia ila kulungula hii. Ndio kwa admit.
Na hii yote hii. Tumba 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 biloko na bango tu.
Ndio vile.
Tuko mshamba ya vita. Mapambano kabisa hapa sasa hivi. Tuko mapambano hivi, tuko mapambano. Tuko mapambano hivi. Tuko mshamba ya vita. Tuko mshamba ya vita, tuko mshamba ya vita hivi. Kama tumazi na ngapi mvita? Eh? Tuko mvita, tuko mvita, tuko mvita. Komanda Mbala wewe. Tuko mvita kabisa sasa hivi. Tuko mwanja wa vita hivi. Funga, funga huko watu, angalia mzuri mbele. Sawa. Sawa, sawa, sawa. Pana kupiga sarani vile ovyo ovyo. Piga, sogea mbele, utapiga mwenzako. Sawa. Sogea mbele, sogea. Sogea. Chini, bana mikono. Merci. Sogea direct. Okay, okay, tole mambo shibino. Sogea direct. Panda naye, panda naye. Merci. Funga kwanza kidogo. Stop, stop, stop. Stop, stop. Stop, stop. Stop, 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 stop. Stop kwa namba anasema. Chini wewe tulia. Hey. Sasa. Sawa. Progression, progression. Ikala hapa kwa kufichama, ikala hapo hivyo. Sawa. Kala vino. Na spita ile. Spita. Kwa wengine wanapiga mambo ya huku wasikuwe distrait. Mapambano kati ya Wafulero huko na Wabembe kabisa. Kwa mapambano makubwa.
Tuko mambo kabisa huko, vitu na chacha. Mambo ni hatari huko. Mambo ni hatari huko, vitu na chacha huko. Mfulero yuko anapigwa kawaida. Mfulero yuko anafukuzwa eneo yake yote anaikala huko. Tuko moto kabisa sasa hivi. Sasa tuko moto kabisa, iko komando operation mbale kwa naongoza kikosi huko. Kule chini unasema nini? Eh? Mupandie kuyulu basi kule chini kuna kitu. Musogelee huko mara moja. Sawa. Hapana kupiga sana nyuma mwenzako. Muna control poste tena mzuri. Hapana kupiga piga ovyo ovyo. Kaba kona, tembea na tumbu.
Muna control ile kwa pale.
Tumbu, tembea na tumbu. Tembea na tumbu. Estros tingiziki pale. Toka katikati ya pori ngambo na ngambo. Contrôle ngambo na ngambo, msikue distrait ngambo moya.
Tuingie chini huko, tuingie chini, tuingie chini Kitanganyika huko, kumali.
Tunasogea. Tusogee, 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 tusogee. Tusogee, tusogee. Mulale sawa, mulale na ngana sawa. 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 Merci. Sawa. Sawa. Sawa, merci. Piga sawa pale, okay. Sawa, merci. Sogea, sogea. Sogea, sogea. Sogea. Hapana kupiga nyuma mwenzako. Hapana kupiga nyuma mwenzako. Hapana kupiga nyuma mwenzako. Avance, avance, avance. Pana nyuma. Sogea mbele. Sawa. Beta mususu. Merci. Pana kupiga nyuma mwenzako. Okay, okay. Komando operation mbale kwa nafoka na kikosi. Musogee, muangalie mouvement yabo. Sogea, sogea, sogea. Mabunduki banasogea haraka. Okay, okay. Hatari, eh? Leo ni hatari leo kabisa. Pambano makali. Fata mouvement yabo na wase mbali ile. Fata mouvement yabo tu. Tunaanza kupanda kilima.
Banaanza panda.
Batakimbia bote, tubasogelee tu.
Natumai ya kwamba umeweza kusikia kile ambacho kilichoendelea kwenye shamba la mapambano. Na sasa ili kujua chanzo cha mapambano hayo ni kitu gani, Mheshimiwa Kashindi Daudi Asumani ni mratibu wa shirika jipya la kiraia kutoka huko Misisi, anaeleza chanzo cha mapambano hayo na hali iliyopo kwa sasa huko Misisi pamoja na sehemu zingine ambako kuliguswa na makabiliano hayo yaliyodumu kwa muda wa siku nzima. Mheshimiwa, karibu kwenye laini yetu ya simu na utueleze hali iko namna gani na mapambano yalikuwa namna gani huko maeneo ya Misisi.
Naitwa Kashindi Daudi Asumani, kiongozi wa shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo, msekta ya Nganja. Ni kweli mapambano imeanzisha tangu jana hadi sasa, hali ya usalama sio nzuri. Makundi mawili yanaendelea kupambana. Chanzo ni mabariere ambayo inakuwa ni mengi zaidi mwi sekta ya Nganja, na hata sisi raia hatukuweza kuyafurahia hizo bariere kukua. Na jambo la pili, kuna watu ambao wanachocheza habari za ukabila kuleta vita kati ya Wafuliru na Wabembe ili waweze kupokonyana mara kwa mara, na hatuwezi tukapigana Wafuliru na Wabembe kuweza kupigana, ile haiwezi ikafanyika. Kwa sasa ni coalition ya CNPSC na Bishambuke ndo wanaendelea kupambana muda kama nao tunaendelea kuongea, na maafa yanakuwa na wablessés wanakuwa.
Barrière, sisi raia ndio tunakuwa tunatosha malalamiko ili wapunguze mabarrière msekta ya Nganja. Sisi raia ndio tunalia mabarrière ziweze kutoka, lakini kuna watu ambao wanafanya uchochezi wa hivyo vita ili vionekane kuwa vita, paske procedure ambayo tunasubiria kwa ajili ya makamba iko ndio gisi imefanyika, tukia kusikia wanaanza kutosha makamba, kwa sababu sisi raia tulikuwa na mtazamo na sio zifike tuwatoshe na sisi mtazamo wetu arapor na zile barrière ziweze kuondolewa na kubakie zingine sehemu nyingine kwa kutafuta usalama. Me watu ambao wanachuki na roho mbaya kuangamiza sekteri ya Nganja na maendeleo ya Nganja ndo wamesababisha hivi hii masasi iweze kulia mwi sekta ya Nganja. Walianzia sehemu anaita Kamkoba pale Kilombwe, ndo kulianzia Masase. Baadhi ya hapo wakatoka wakapanda kule Kakio, na mpaka sasa iko maeneo ya Kakio wanakuwa na mara kwa mara misase ni nyingi sana ya makundi mawili. Sisi raia ndo tunapashwa tuoneshe wakuu viongozi makosa ya makundi yote mawili na kutafuta mapiste de solution, paske kila mtu atapenda ajipendekeze mbele ya viongozi, aseme hiki wanipende, aseme hiki, ila sisi ndo wako pembeni, tunapaswa tujue makosa ya huyu na makosa ya huyu, ndo tunatafuta dawa mazuri ya huyu na huyu, tafuta dawa ile ndo iko pale. Sasa kuelekeza ni mwanzo toujours ya kutafuta chuki na mwanzo wa kutafuta kuendelesha. Hakuna FABB na CNPSC, wote ni watu wa moja na wote wanapigania nchi na wanapaswa wafike hapa Misisi tuonane nao ili tutatue huyu mzozo ambayo unakuwa entre CNPSC na FABB, paske kuko ma conflit interne, tunapashwa tuongee na wakuu viongozi. Jambo la pili, tunapashwa tutoshe mabarrière zote zinapashwa kutoka paske ni ne ya insécurité na ne ya maproblème. Kwanza mabarrière ya FARDC, mabarrière ya wazalendo, macarrefour za PCR, ile yote ni mane ya kuleta maproblème, kwa sababu saizi asubuhi kukamba ya Misisi unaanza ingia msiti minye kuko soda wa FARDC alishapiga krezero moja naye lisasi. Jambo la tatu ni kuambia raia wote watulie, tutatafuta amani na amani ya kudumu itaendelea na kuendelea. Tunakomesha wale watu wanakuwa na nia mbaya za ukabila, za chuki na kupenda kuchochea watu wakati tuko wakati ya vita, ni wakati ya kutafuta usalama wa kudumu. Tunalahani hizo hali mara kwa mara kwa wale watu na marekomandasyon tutakuwa tunatosha, tutakuwa tunapendelea gouvernement yetu Kongole ikuwe inaendelea inazifanyia kazi mara kwa mara. Tuko wakati ya vita na ni wakati ya kutafuta usalama jijini kote, surtout msekteri ya Nganja pako mabarrière au moins plus ya 50 barriere ambazo zinapatikana msekteri ya Nganja. Seulement sekteri ya Nganja inakuwa iko victime kuma barriere.
Baada ya makabiliano hayo, Kamanda Samadari Mwami Wampas kwa huzuni na kwa uchungu ametoa ujumbe ufuatao kwa wazalendo wote mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Ni si mwingine ni coordinateur wa wazalendo Samadar Mwami Wembasi, kiongozi wa wazalendo province du Sud Kivu, Sentinelle de la RDC. Wapendwa wazalendo, message hii ni kwenyu nyinyi wazalendo. Ni kwa sababu gani? Hali ambayo tuko nayo, tunaendelea kupoteza heshima na tegemeo na hali tulikuwa nayo kwa raia yetu. Tazameni enyi wazalendo, mukaangalie sifa ambazo tulikuwa nazo na ambazo tuko nazo kwa kazi ambayo tumeweza kufanya. Mumeweza kukubali wito kwa kusimama kupigania nchi, ili kutetea udongo wa mababu zetu. Kweli tumefanya kazi iliyo nzuri na ambayo inaaminika na Wakongomani wote ambao wako ndani ya nchi ya Kongo na wengine ambao wako nje ya nchi ya Kongo. Maana patriotisme ya nchi ya Kongo imekamilishwa na Wakongomani walio ndani ya nchi ya Kongo na imehakikishwa na Wakongomani walio nje ya nchi, maana walifanya michango yao kuwasaidia mambo mbalimbali hadi kufikia hapa leo, kwa malengo tu tusishindwe na vita vya huyu mvamizi Murugaruga mwenye Rwanda aliyetoka Rwanda ambaye amekuja kujiingiza ndani ya nchi yetu kwa kutaka kuvamia nchi na kutufanya watumwa wake kwa kubalkanize nchi au kutufanya kuongoza nchi na kutufanya watumwa. Hiyo ninasalimu Wakongomani wote waliotoa michango yao, walio ndani ya nchi ya Kongo na walio nje ya nchi ya Kongo. Mungu awabariki na Mungu awazidishie. Kufika tunafikia hapa leo ni kwa nguvu zenyu Wakongomani mlio nje ya nchi na walio ndani ya nchi ya Kongo. Sasa shauri ambayo nakuja kuonyesha wazalendo, mimi kama kiongozi wa wazalendo wa jimbo la Sud-Kivu, coordination provinciale ya CVDP Sentinelle de la RDC, ninataka kushauria wazalendo, ikiwepo umeitika wito wa kuingia ndani ya uzalendo kwa wamisaji ambao tulioufanya, wazalendo mjue kazi mlio nayo, nini kimekuleta ndani ya uzalendo na nini utafanya ndani ya uzalendo. Iliyokuleta ndani ya uzalendo ni ulinzi wa nchi yako ambayo imevamiwa na maadui hawa Wanyarwanda warugaruga kutoka Rwanda, Uganda na Kenya. Cha pili ni kulinda Wakongomani ambao wameuliwa miaka ya kutosha na Wanyarwanda wa RCD Goma ya Azarias Ruberwa na Moise Nyarugabo. Milioni ya Wakongomani wameuliwa de 1996 mpaka leo. Ikabidi uzalendo upandwe ndani ya vijana wa Kongomani kuhesabu milioni ya Wakongomani, ndugu tuliowajua, wababa tuliowajua na wamama, namna gani wameuliwa kinyama na hawa Wanyarwanda kutoka Rwanda na Uganda na Kenya. Ikatuma vijana, tumewaambia mjitoe, na mkasikia sensibilisation na animation yetu mahali pote tumekwenda tukipanda uzalendo. Fizi, Mwenga, Uvira, tumefika kwenye milima ya nyanza za juu na nyanja za kati, na tumefanya sensibilisation hapa kwa vile ya Uvira na teritwari ya Uvira, vile ya Baraka na teritwari ya Fizi na Mwenga vile vile. Nimeweza kupanga commemoration de massacre. Mimi kama coordinateur Samadar Mwami Wembasi, massacre ya Mulenge, massacre ya Sange, massacre ya Katogota, massacre ya hapa Makobola, massacre ya hapa Kakungwe. Tout ça nous avons organisé kuonyesha vijana hiyo, angalia jinsi tumeweza kuuliwa na hawa Wanyarwanda kutoka Rwanda ambao wameingia kwa siri ndani ya nchi yetu wakajibadilisha eti ni Wanyamulenge, wakati Mulenge ni mlima wa Mfuliru. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Na vijana wakaona umuhimu wa kusimama kujitetea na kujipigania, na hiyo ndiyo malengo makubwa ya wazalendo kwa uzalendo. Lakini sasa mumeisahau hatima ya uzalendo. Nataka kuwashauria, kuambia, nyuma ya haya mjue tuko ndani ya nchi ambayo ina viongozi, ni nchi ambayo ina serikali, na hiyo serikali ina uongozi na ina sheria, ina katiba. Kwa hiyo unayafanya leo, kesho watakuja kuuliza. Ndio maana sitaki mzalendo halisi aingie katika unyama na ujinga na ushenzi. Jambo la kwanza, kufyatuliana risasi, kumwanga damu isiyokuwa na hatia, hiyo siyo malengo ya uzalendo. Kunyanyasa raia siyo malengo ya uzalendo. Kuiba mali ya raia siyo kazi ya uzalendo na siyo malengo ya uzalendo. Kugeukiana nyinyi kwa nyinyi siyo malengo ya uzalendo. Hatimaye mungeonyesha mfano bora wa kulinda raia na mali kama baba yenyu, kama mama zenyu, kama ndugu zenyu. Kupiga raia fimbo za kijinga, hiyo ni upumbavu wa kugeukia malengo ya uzalendo. Natamani kuambia mahali popote mlipo wazalendo, huko Manyema, Fizi, Uvira na Mwenga, tekelezeni mashauri ya kiongozi wa uzalendo Samadar Mwami Wembasi. Hayo ndiyo malengo yangu na mashauri yangu kwenyu. Mjue baada ya haya kuna justice ambayo itasimama kwa wale waliofanya mabaya kibandia, wale waliomwanga damu isiyokuwa na hatia. Utafungwa na wakati ulipigania nchi. Kwa hiyo jueni silaha mlio nayo siyo silaha ya kuintimide raia, siyo silaha ya kuua raia kiolela, siyo silaha ya kuiba mali ya raia, bali silaha mlio nayo ni ya kulinda nchi, mipaka ya nchi, raia na mali ya nchi, kwa kurudisha tena heshima ya Mkongomani, kwa kusimamisha bendera ya nchi ya Kongo isianguke. Hayo ndiyo malengo ya mzalendo ambaye ameingia ndani ya uzalendo kwa kufata masharti na animation ya mimi kama kiongozi wa uzalendo Samadar Mwami Wembasi. Na wasii sana, ya leo mumeyaona, lakini ya kesho hamuyaoni. Aliye mzalendo na muomba kuheshimisha uzalendo na kutii masharti ya uzalendo. Viongozi majenero ya uzalendo, chunguzeni vijana ambao wanakunywa pombe kiujinga ujinga. Hao sio wazalendo, hawajui malengo ya uzalendo. Chunguzeni vijana wazalendo ambao wameingia kwa kuiba raia na kunyanyasa raia. Hao sio wazalendo, ni kuwavuta mara moja ndani ya uzalendo. Malengo yetu, tuangalie adui ambaye anataka kuvamia nchi ya Kongo, tuangalie adui ambaye anayeua raia pasipo kumwanga damu, pasipo hatia. Hiyo ndiyo malengo ya uzalendo, na tumaini ya kwamba aliye na sikio atasikia shauri ya kiongozi mkuu coordonnateur wa wazalendo Samadar Mwami Wembasi. Na washukuru sana.
Upande wake Mheshimiwa Laurent Amisi Apata akiwa mshauri binafsi wa gavana makamu wa jimbo ya Kivu ya Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano, pia kiongozi wa kwanza wa Umoja wa Wabembe kutoka uko Marekani, ameomba wazalendo wote kuwa na umoja ili kupambana na adui ambaye ni M23.
Naanzia wakomanda wote wa Wabuyu, wakomanda wote wa Wafulero, wakomanda wote wa Wabembe, wakomanda wote wa Wavira, wakomanda wote wa Wanyindu, wakomanda wote wa Babuyu. Ndugu zanguni, nyinyi wote ni mtu mmoja, nyinyi wote ni watu wa familia moja. Leo tunaanza poteza wa ndugu zetu Wafuliru, Wabuyu, Wabembe, Wanyindu, Wavira. Jambo hilo alifurahishe, jambo hilo sio mzuri kwetu, ngawanyo sio mzuri. Tunahitaji tuwe katika umoja. Ndiyo maana mimi nakuja kusimama kama vile kiongozi wa kwanza wa Babondobota hapa Etats-Unis, Bwana Laurent Amisi Apata Wiseman. Kauli zetu ni kwamba mukae pamoja na mumalize mzozo, musiendelee kupigana. Uwe Mubuyu, uwe Mubembe, uwe Mufuleru, uwe Mwinyindu, uwe Muvira, ndugu zangu, mwe ni watu wa mtu mmoja. Adui wetu ni Munyarwanda. Kwa nini tunaweza kuuana sisi kwa sisi? Kwa kweli kabisa tunasikitika sana. Atupende Mfuleru akufe, atupende Mubembe akufe, atupende Mwinyindu akufe, atupende Mubuyu akufe. Tunasema vita isimame, tunasema vita isimame. Tunasema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba tuonee huruma, tusiuane sie kwa sie. Mubuyu anoa Mubembe, Mubembe anoa Mubuyu, Mufuleru anoa Mubembe, Mubembe anoa Mufuleru, Muvira anoa Mufuleru, Mufuleru anoa Muvira. Tutapeleka bale banani bajomba yetu wapi? Mwipo atakaa wapi? Adui wetu ni Munyarwanda, adui wetu ni Munyarwanda. Mushike neno hili, adui wetu ni Munyarwanda. Kwa hiyo tunaomba Mungu atusaidie na mupati kusikilizana. Wa chef de secteur, wa chef de groupement, wa chef de notable, les chefs du village, mukae chini, musikilizane. Atupende kabisa sura ya vita ndani ya teritwari yetu ya Fizi au Itombwe, ndani ya teritwari yetu ya Uvira au Mwenga, ndani ya teritwari yetu ya nani ya Manyema. Atupende Salamabila, atupende. Kwa hivyo tunakatisha kabisa, tunasema usitishe, muache vita, muache vita, watu waende ku reconciliation kwa watoto wa nchi, watoto wa nchi wakae pamoja, tupate solution. Tuna imani ya kwamba mtatusikia na mtaacha vita. Watoto wa Babembe, musipigane, mwandikiane mabarua ya kuombana msamaha na mkutane mumalize hiyo tatizo. Nous ne sommes pas actifs pour la guerre de Babembe, de Bafuliro, de Bavira, de Banyindu, de Babuyu. Non, ça nous refusons catégoriquement. Nous ne voulons pas cet esprit satanique. Nous ne voulons pas cette action satanique. Comment s'entretuer?
On est des frères, on est des cousins, on est des oncles, on est des papas et mamans. Mes chers frères, il ne faut pas attiser le feu. Yoyote mwenye anasema uwa ule ni Mufuleru, si kweli. Yoyote mwenye anasema uwa ule ni Mubembe, si kweli. Yoyote mwenye anasema uwa ule ni Mubuyu, sio kweli. Katika vita mu territoire ya zone ya Fizi, tunasema tuna vita moja tu vya Wanyarwanda. C'est ainsi que nous lançons cet appel. Komanda Ngoma Nzito, ambia vijana wako wote wakae kimya, wasipige risasi. Komanda William Amuri Yakutumba, symbole de la résistance, ambia vijana wako wote wasipige risasi. Komanda wetu wa Babuyu, ambia watoto wako wote wasipige risasi. Komanda wetu wa Wanyindu, komanda wetu wa Wavira, taisez les armes, allez à la négociation et à la résolution des conflits. Merci, j'ai dit et je vous remercie.
Hiyo ni hali halisi ya kile ambacho kinaendelea huko tarafani Fizi, ndani ya sekta ya Nganja ambako mapambano yameripotiwa kuwa makali sana kati ya kundi mbili za kizalendo, si Wabembe na Wafuleru, bali ni kundi mbili za wazalendo ambazo zilishindana kuelewana kufuatana na baadhi ya kamba ambazo zipo barabarani ambazo zilitakiwa kuondolewa. Kamba hizo zilikuwepo kamba za wazalendo wa Biloze Bishambuke kama ulivyosikia, ambazo zilitakiwa kuondolewa, lakini baada ya kubishana ndipo mashambulizi yalianza. Ila taarifa zinakuwa zikitoka tofauti kusemea kwamba kunaingia vita kati ya Wabembe na Wafuleru, kitu ambacho si kweli, bali vita viliopo ni vya baadhi ya kundi, yani kundi mbili za kizalendo, hazihusishi raia kama jinsi watu wanavyoendelea kutafsiri habari ambazo zinatoka huko kwenye uwanja wa vita. Na mpaka hapo ndipo tunaweka nukta katika habari zetu za asubuhi ya leo ambazo tumekuja kuangazia na kukufahamisha kile ambacho kinaendelea huko tarafani Fizi, ndani ya sekta ya Nganja ambako kumeripotiwa na mapambano makali. Sasa mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, wewe ambaye endelea kutufuatilia kila saa na kila sekunde, sijui unashauri nini na una maoni gani kuhusiana na hali hii ya wazalendo wenyewe kwa wenyewe kuendelea kukwaruzana kila kukicha sehemu ambako wanapatikana, ili hali ya kwamba adui ambao wanatazamiwa ni M23 ambaye anaungwa mkono na Rwanda. Hivyo ukiwa na maoni za ushauri unaweza kutuandikia moja kwa moja kupitia namba hizo. Aidha unaweza kutuandikia pia kwenye comment, unashauri nini, aidha una ujumbe gani kwa wazalendo ambao wanapatikana jimboni Kivu ya Kusini, hususan maeneo ya Fizi na Uvira ambao wanakuwa wakikwaruzana muda wowote ule, ili hali ya kwamba vita bado vinaendelea na waasi wa M23 wakiwa na malengo ya kuendelea kusonga mbele na kudhibiti eneo zingine. Na kwa siku ya leo tunaishia hapa asubuhi ya leo, na kualika kufuatilia habari zetu za hapo baadaye, habari za uhakika kutoka kwenye uwanja wa vita na kutoka kwenye vyanzo vyenye kuaminika. Nasema asante, usisahau kusubscribe, kucomment, lakini pia kusambaza habari zetu kwa walio wengi zaidi.